Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Ahbabi alkiram, insha Allah leo tutarajia kuanza somo la al-lughatul arabiyya ya al-faslu rabi', na tutakuwa tukitumia tafsiri ya Kiswahili na kutia lugha ya Kiingereza kidogo kwa ajili ya kufanya mazoezi insha Allah. Na tuanza kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ad-darsul awwalu, hili ni somo la kwanza, the first lesson. Ad-darsul awwalu, hili ni somo la kwanza. Al-lughatul arabiyyatu, hili ni lugha ya Kiarabu. Al-lughatul arabiyyatu, hili ni lugha ya Kiarabu, the Arabic language. Na katika upande wa nahau, al-lughatu itakuwa ni khabar ya mubtada iliondolewa, takdiri yake ni hadhihi al-lughatul arabiyyatu, na al-arabiyyatu itakuwa ni nati ya al-lughatu, wan-na'tu yatba'u al-man'uta fi i'rabihi, au wengine wanasema sifatun badala ya kusema na'at. Bismillah, naanza kusoma somo hili ilhali ya kutabaruku kwa jina la Mwenyezi Mungu Arrahmani, mrehemuvu mno, Arrahimi, mwingi wa kurahamu. Wengine wasema mwenye kurehemu wema hapa duniani na waovu, Arrahimi, mwenye kuwarehemu wema peke yake kesho akhira. Dharaba, amepiga mwanamume mmoja. Hizi ni fi'lun madhin tunazozisoma, ni vitendo vilivyopita, na njia rahisi ya kujua tofauti ya vitendo hupatikana kwenye tafsiri. Ukitafsiri utajua kitendo ni kitendo gani. Dharaba, amepiga mwanamume mmoja, na mwisho utiwa fataha, fi'lun madhin. He beat ama he hit. Dharabat, amepiga mwanamke mmoja, na hiyo pia ni fi'lun madhin, imejengwa mwisho kwa sakna kwa sababu ya kushikana na te ya taanith, te ya kike. Hiyo te ni te ya kike, lakini yenyewe ni fi'lun madhin. Pia utasema she hit. Daraba, wamepiga wawili, waweza kawa wote wanaume ama mmoja mume au mwingine wa kike, lakini wamepiga wawili, wanaume, na yaweza mwanamume na mwanamke. They hit, they hit. Darabata, wamepiga wanawake wawili. Hii moja kwa moja ni wanawake. They hit ama they beat, na waweza ukatia tafsiri ya female. Wanaume kizungu itwa male, wanawake ni female. Kataba, ameandika mwanamume mmoja. He write ama he wrote. Katabat bitaskini tai, ameandika mwanamke mmoja. She wrote. Kataba, wameandika wawili. They wrote. Katabata, wameandika wanawake wawili. Katabata, wameandika wanawake wawili. They wrote. Katika Kizungu wawili, wengi, wote ni they. Waume ni they, wanawake ni they. Wameandika wanawake wawili. Dakhala, ameingia mwanamume mmoja. Dakhalat, ameingia mwanamke mmoja. He came in ama he get in, mwanamume. Dakhalat, she get in, mwanamke. Dakhala, wameingia wawili. Na hiyo alifu ni alifu ya tathnia, ambapo pia iko mahali pa fa'il, mabniyun ala sukuni fi mahali raf'in fa'ilun. Dakhalata, wameingia wanawake wawili. They entered, they entered. Qala, amenena mwanamume mmoja. Qalat, amenena mwanamke mmoja. She said, he said, she said. Qala, Wamenena wawili. Them, they said. Qalata, wamenena wanawake wawili. Daa, ameita mwanamke. Daa, ameita mwanamume mmoja, ama amelingania mwanamume mmoja, ama kama ni kuomba dua ameomba dua mwanamume mmoja, ama amealika mwanamume mmoja. Daa, ameita mwanamume mmoja, he called, ama kama ni ualishi he invite. Daat, ameita mwanamke mmoja, she called. Daau, wameita wanaume wengi, they called, they called. Da'ata, da'awa, da'awa sio da'au, da'awa wameita wanaume wawili, they called. Da'ata, wameita wanawake wawili, they called vile vile, female wanawake, male wanaume. Rama, wameachilia. Rama, ameachilia mwanamume mmoja ama amelenga mwanamume mmoja, he throw. Ramat, amelenga ama ameachilia mwanamke mmoja, she throw. Ramaya, wameachilia wawili. Ramaya, wameachilia wawili, they throwing ama they throwing, they throw, they throwing ama they shooting. Ramata, wameachilia wanawake wawili ama wamelenga wanawake wawili. Kizungu ni kama ile ya kwanza. Qala, qatala, ameuana mwanamume mmoja. Qatala, ameuana mwanamume mmoja, yani amepigana. He fight, he fight. Qatalat, ameuana mwanamke mmoja, yani amepigana mwanamke mmoja. She fight. Qatalata, qatala, qatala, wamepigana wanaume wawili, wameuana wanaume wawili. They fight. Qatalata, wamepigana wanawake wawili, wameuana wanawake wawili. Kizungu ni sawa na hii ya nyuma. Saa, amezingazinga mwanamume mmoja. Kuzingazinga ni kwenda mwendo wa haraka kidogo, kwenda mchaka mchaka. Wengine anasema kwenda mchaka, ameenda mchaka mchaka, amezingazinga kwenda haraka mwanamume mmoja. He strive. Saat, ameenda amezingazinga mwanamke mmoja, ameenda mchaka mchaka mwanamke mmoja. She strive. Saaya, wamezingazinga wawili. Saaya, wamezingazinga wawili, itakuwa ni they strive. Saata, wamezingazinga wanawake wawili ama wameenda mchaka mchaka wanawake wawili. They strive pia. Tadribun, haya ni mazoezi. Tadribun, haya ni mazoezi, training ama exercise. Dakhala Muhammadun, ameingia Muhammad. Na hapa watumia mazoezi ya hizi fi'li. Kama ni Muhammad utasema dakhala, wa dakhalat Hindun, na ameingia Hindi. Na mazoezi haya pia atatakiwa mwanafunzi alete yake mfano wa ibara yake. Baada ya kusoma kuona mfano wa kutumia fi'li ya mwanamume utatumia hivi, mwanamke hivi, naye alete mfano wake. Dakhala Muhammadun, ameingia Muhammad. Muhammad enter ama came in. Wa dakhalat Hindun, na ameingia Hindi. Kwa kuwa Hindi mwanamke, pale mwisho ikaekwa dakhalat te ya kike. Na kizungu Hind and Hind entered, and Hind entered. Thumma qala, kisha wakanena wawili, inna asmaa, yani wanaume wawili wamesema, inna asmaa Da'atna, hakika Asma ametuita sisi. Asma ni mwanamke, akiita mwanamke utasema da'at, na ni wengi, nuni ya jam'i ya mutakallim na wenzake. Inna Asmaa, hakika Asma, da'atna, ametuita. Then they said, thumma qala, kisha wakasema wanaume wawili. Then they said inna Asmaa da'atna, hakika Asma ametuita sisi. Asma invite us. Wa Hindun wa Zainabun qalata, na Hindi qatalata. Wa Hindun wa Zainabun qatalata, na Hindi na Zainab wameuana, wamepigana. Na Hindi na Zainab qatalata, wameuana, wamepigana. Hind and Zainab are fighting. Hind and Zainab are fighting. Inshallah leo tumefungua mlango wa al-lughatul arabia wa kwanza katika somo la faslu rabi', na tutarajia kulingana na muda kwenda kwa kasi ama kiasi kiasi, lakini katika mulahadha wa faslu rabi' mtu akiingia huwa baada ya kusoma alfajiri, hifdhi na fiqhi, akishuka madrasa kabla ya kushuka kuna tahqiq. Mtu wa faslu rabi' baada ya hifdhi na fiqhi, watu wakishuka wale wadogo wao wanabakia wanasoma tahqiq. Tahqiqi ni kuregelea Qur'ani ya nyuma kwa njia maalum iliyopangwa pale madrasa. Ni lazima asome ndiyo na madrasa apate kusoma. Akishuka madrasa kwanza atasoma makara manne. Faslu rabi makara yake ni manne, Qur'ani ya kuangalia. Kisha baada ya hapo aswahihishe inshai. Inshai, baada ya inshai ndiyo ataanza kusoma masomo kama kawaida. Kila mlango mmoja wa faslu rabi unahesabiwa mmoja. Ili atoke atahitajika saa 6 asome milango mitatu, saa 8 asome miwili, na hapa atahesabiwa huyu amesoma masomo ya wajibu yake ya siku moja. Ataendelea namna hii mpaka kumaliza masomo yake. Insha Allah, Allah atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum.